Baba Levo mimi siwezi kumsupport. Kwanza ni support yeye, siwezi kumsupport Baba Levo. Yaani usinitajie Baba Levo kabisa. Siwezi kumsupport. Kwa nini mbona mimi hajanisupport? Wewe umeona Baba Levo kapost EP yangu? Hajapost EP yangu Baba Levo. Umeona kazungumzia kote. Kwa maana yake mimi sina hata mimi ninapozungumzia nafanya makosa sana.
Kwani kuna tofauti yote kati yako wewe na Baba Levo?
Tofauti ndio hiyo, siwezi kumsupport mtu ambaye anisupport.
Lakini ana media ambayo inakusupport pia na kazi wanapost.
Mimi na media pia nitaitambulisha hata msupport. Sasa kwanza nikupe siri ya Mwarabu Koko.
Hapo Mwarabu Koko ukimaanisha kwamba Romy Jons, au sio?
Mwarabu Koko mimi sijui ndio wewe umemtaja ndio wewe. Niwape siri yake ya kazi yake ya DJ tangu alipoanzia. Mwarabu Koko tangu aanze kari yake ya muziki, ana hiti moja tu kwenye safari yake ya muziki. Ana hiti moja.
Ambayo umeifanya wewe.
Unaweza wewe utamaliza wewe sasa hapo hiti gani? Labda niwasaidie, ana hiti moja ambayo ni Sex Mama. Alitoa album nzima na maalbum ashawahi kutoa, lakini hiti alopata ni hii moja, na hiyo hiti nimempa mimi. Unaelewa? Na hamna aloniandikia wala hamna aloshika kitu chochote. Mimi ni mmoja wa msanii ambaye nyimbo nyingi naandikaga tu mwenyewe. Ikitokea kuna mtu amenisaidia kitu basi ni kidogo sana. Kwa hiyo kauli yake kwanza nimependa, alienda kwenye vyombo vya habari akasema alikuwa anatania. Nimependa hilo swala. Kwa hiyo
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Cawabe Media, karibu hapa kwenye kiwanda kizima cha kiburudani, nazungumzia Entertainment Corner. Hapa tunazungumza stories za kiburudani ambazo zimehappen na kumake headline kwenye engo mbalimbali za kimusic, au sio bana? Mereto Abu Bakri Mwana Juma Juma Abubakri, Instagram pale kudondoka unanipata Abubakri_J_Juma. Welcome tupige stories za entertainment bana. Moja kati ya story kubwa ambayo niko nayo hapa mezani ni kuhusiana na Mr Love Bite, namzungumzia Lava Lava. As we know, time hapa ametoa EP yake inaitwa Time, inafanya vizuri pia, ina magoma kibao mule ndani, lakini pia kuna makolabo pia yapo, kuna kina Aste Aste akiwa na Yami, lakini pia kuna VIP akiwa na Billnass, au sio bana? Lakini kuna ile bonus track inaitwa Wanangu, ukitukuta tupo hai na wanangu tumechill. Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Cawabe Media, karibu hapa kwenye kiwanda kizima cha kiburudani, nazungumzia Entertainment Corner. Hapa tunazungumza stories za kiburudani ambazo zimehappen na kumake headline kwenye engo mbalimbali za kimusic, au sio bana? Mereto Abu Bakri Mwana Juma Juma Abubakri, Instagram pale kudondoka unanipata Abubakri_J_Juma. Welcome tupige stories za entertainment bana. Moja kati ya story kubwa ambayo niko nayo hapa mezani ni kuhusiana na Mr Love Bite, namzungumzia Lava Lava. As we know, time hapa ametoa EP yake inaitwa Time, inafanya vizuri pia, ina magoma kibao mule ndani, lakini pia kuna makolabo pia yapo, kuna kina Aste Aste akiwa na Yami, lakini pia kuna VIP akiwa na Billnass, au sio bana? Lakini kuna ile bonus track inaitwa Wanangu, ukitukuta tupo hai na wanangu tumechill. Kuna ile Ngekewa, au sio bana? Soba la zito mule ndani, tunaelewa ni moja kati ya EP ambayo imetulia na EP ambayo iko bang sana. So jana nilipata kwa sawa kupiga story na Mr Love Bite kutaka kujua vitu vingi sana kutoka kwenye hiyo EP yake ya Time, au sio? Na tunaelewa kwamba kipindi ambapo ameachia EP yake ya Time hazijapita siku kadhaa mbele, tukashuhudia ugomvi kati ya Diamond Platnumz pamoja na Mbosso, na Lava Lava alijitokeza hadharani kwenye kurasa yake ya Instagram na akasema kwamba yeye ndiye msanii anayeongozwa kwa kufanyiwa fitna kila ambapo anatoa kazi zake za kimusic. So kwenye hili hapa tulitaka ufafanuzi wa Lava Lava kwenye ule ugomvi. Je, ulimwathiri kwa namna moja ama nyingine? Na ile kauli yake alikuwa anamaanisha ama alikuwa tu ameongea tu kwa kuwazingua kina Mbosso pamoja na Diamond Platnumz? Hii hapa ndiyo kauli yake Lava Lava.
Kwanza post yangu isieleweke vibaya, ni post ambayo nilikuwa tu najaribu kuwashtua ndugu zangu. Najua tumetoka sehemu kwa amani. Mimi najua familia yangu nilioishi nayo Wasafi ni watu ambao wana upendo. Tunaishi kwa upendo kama mkubwa alivyotoka amesema bwana fulani ana adabu, ana adabu. Kwa hiyo mimi tafsiri ya ugomvi wao nilitafsiri kidogo tofauti. Kwa mfano, kwa upande wangu nilichukulia kama wewe unajisikiaje siku like unawalika watu kwenye shughuli au kuna shughuli inaendelea nzuri ya ndugu zako, rafiki yako, alafu katikati ya shughuli yako kuna watu wanafanya fujo. Unaelewa? Kwa hiyo haikai vizuri kibinadamu. Mimi nilikuwa nimetegemea like kwa namna mimi ilikuwa kama sherehe Instagram, Lava ametoa EP, watu wanamsubiri comeback imekuwa kubwa. Ndugu zangu wakiwa wanahitilafiana katikati ya shughuli yangu inakuwa sio kitu kizuri. Kwa hiyo ilikuwa ni mtazamo wangu, hasitaki watu waichukulie kama Lava mbona kama anatia huruma sio. Ah, no, no, no. Just nimeongea jamani, nyinyi ndugu zangu mnavyopigana kuna shughuli yangu inaendelea. Kwa hiyo ndugu zangu kweni makini kwa sababu shughuli yangu mimi inaendelea, alafu katikati ya shughuli yangu ndugu zangu ukiona wanagombana haileti picha nzuri.
Hicho nilichokuwa namaanisha.
Wewe direct labda ilikujia kwamba ni plan kama watu wengine
Sijui kusema kweli, lakini mimi sikupenda ugomvi wao kwa sababu wakiwa wanagombana katikati ya shughuli yangu na mimi ndugu yao. Unajua ningekuwa nagombana watu wengine kama sijui akina Asumani Nagwa, sijui kina nani, yani ningewaacha wale ndugu zangu, mimi nawapenda, wasigombane.
after kuposti ile posti yako, labda kuna mtu labda alikutafuta ambaye alikuwa ndani ya ugomvi akakwambia Lavalava sio hivi,
Hamna mtu amenitafuta, lakini watu wengi walikuja wakawaza kama mlivyokuwa mnawaza nyinyi, kama da itakuwa wengine kweli, itakuwa sijui nini, sio sawa. Kwa hiyo mimi nilikuwa just kuwakumbusha tu kama na shughuli yangu inaendelea na sisi ni ndugu, tulipishana. Unajua kwa mfano itoka EP ya Mbosso, mimi nilikuwa mmoja wapo nimemsupport, nimerekodi mpaka video like ndugu yangu nime appreciate. Unajua hata ugomvi wa hata misukosuko kwenye EP ya Mbosso haikuwepo kipindi EP imetoka. Itoka kipindi baada ya nyimbo kupatikana hit. Kwa hiyo kuna namna walipisha mtu afanye mambo yake, unaelewa? Kwa hiyo sikutarajia kwenye katikati ya jambo langu afu ndio ugomvi wao unoge pale na kwa sio mzuri. Kwa hiyo
Lavalava amesema kwamba hao ni ndugu zake, anaishi nao pamoja, alikuwa anafanya nao kazi wote pamoja. So ilikuwa ni kitu kigumu sana kuona ametoa kazi yake, nazungumzia EP, and then ugomvi kati ya Diamond pamoja na Mbosso unaibuka. Wakati huo alitarajia kuona ndugu zake hao wakipush ile EP yake ya Time, kwa sababu pia Lavalava amesema kwamba yeye ni moja kati ya mtu ambaye alihusika pia kuisogeza ama kuipush EP ya Mbosso Khan, nazungumzia EP ya Room Number 3. Alisema kwamba alifanyia challenge na vitu kaa hizo. Swali lingine ambalo nilimuuliza kuhusiana na kwamba moja kati ya msanii ambaye hakufanikiwa kufanya miradi mikubwa akiwa kwenye lebo ya WCB ni Lavalava. Tumeshuhudia kuna wasanii wengine kwenye lebo ya WCB wamefanya miradi mikubwa like album, wengine wana tour zao kabisa, wameandaa, wamefanya, au sio bana, vitu kaa hizo. Pia hata juzi kati tu hapo D-Voice alikuwa na tour yake kanda ya ziwa kule, lakini pia alienda China pia, au sio bana, na vitu kaa hizo. Na D-Voice mmoja kati ya msanii ambaye alitambulishwa na album alikuwa na D-Voice Swahili Kid 2023 ule mwezi wa 11 alitambulishwa na album. Nataka kujua pia kutoka kwa Lavalava ni sababu ipi ambayo imepelekea mpaka anaondoka kwenye lebo ya WCB, hakuwahi kufanyiwa miradi mikubwa kwenye hiyo lebo, na ile hapa ndo jibu lake.
Lavalava, tukirudi nyuma kidogo, tangia usajiliwe kwenye lebo ya WCB, wewe ni msanii ambaye haukufanikiwa kufanya miradi mikubwa ya kimusic kama vile tour, like album pia haukufanikiwa. Sababu ni ipi mpaka msanii kama wewe upo kwenye lebo kubwa miaka mingi, lakini hivyo vitu kwako hatujawahi kuviona?
sababu sijui kusema kweli, kwa sababu kama uliona wewe kwenye picha hiyo maana yake umeona mimi sijafanikiwa, kuna wengine walikuwa wanafanikiwa. Mimi jukumu langu lilikuwa ni kuhakikisha niko mazoezini, niko nafanya ngoma, napeleka vitu vyangu. Ni kama vile leo mtu amesajiliwa Simba ama Yanga anakwenda mazoezini, lakini hapangwi, na huwezi kuhoji kwani upange, na mara chache ukipangwa una score unashinda. Kwa hiyo ni maamuzi ya watu ambao walikuwa wanakumiliki. Kwa hiyo mimi sijui sababu.
labda.
Yes, umemsikia Mr. Love Bite kuhusiana na jibu ambalo amelitoa kuhusiana na miradi mikubwa. Anasema kwamba sababu haijui. Na jambo lingine ambalo tunataka kujua kutoka kwake, baada ile comment ya Romy Jons kwenye kurasa yake ya Instagram, kwenye ile posti ambayo Lavalava aliposti kuhusiana kwamba kufanyiwa fitna na Ara the DJ, akaenda kucomment akasema kwamba tatizo mpaka uandikiwe ndo ngoma inakuwa kali. Alipokeaje ile Lavalava? Alikuwa anamaanisha kweli? Romy alikuwa anamaanisha kweli ama alikuwa anaongea kiutani? Hili hapa ndio jibu la Lavalava.
Sasa kwanza nikupe siri ya Mwarabu Koko.
Hapo Mwarabu Koko ukimaanisha kwamba Romy Jons, au sio?
Mwarabu Koko mimi sijui ndio wewe umemtaja ndio wewe. Niwape siri yake ya kazi yake ya DJ tangu alipoanzia. Mwarabu Koko tangu aanze kari yake ya muziki, ana hiti moja tu kwenye safari yake ya muziki. Ana hiti moja.
Ambayo umeifanya wewe.
Unaweza wewe utamaliza wewe sasa hapo hiti gani? Labda niwasaidie, ana hiti moja ambayo ni Sex Mama. Alitoa album nzima na maalbum ashaye kutoa, lakini hiti alopata ni hii moja, na hiyo hiti nimempa mimi. Unaelewa? Na hamna aloniandikia wala hamna aloshika kitu chochote. Mimi ni mmoja wa msanii ambaye nyimbo nyingi naandikaga tu mwenyewe. Ikitokea kuna mtu amenisaidia kitu basi ni kidogo sana. Kwa hiyo kauli yake kwanza nimependa, alienda kwenye vyombo vya habari akasema alikuwa anatania. Nimependa hilo swala. Kwa hiyo bwana Mwarabu Koko akaa kwa kutulia, atuache.
Na jambo la mwisho ambalo tunataka kujua kutoka kwa Mr. Love Bite Lavalava, kibango hicho kimeandikwa meza ya nani, hebu nisomee, kuhusiana na Baba Levo. Tunaelewa sasa hivi Baba Levo yupo anagombea ubunge kule mkoani kwao, anazungumzia Kigoma. Na juzi kati B Levo Ba alikuwa na press na wanahabari baada ya kuteuliwa na Chama cha Mapinduzi kuwa ndiye mgombea rasmi kabisa Kwenye uchaguzi huu wa mwaka wa 2025 kwa upande wa ubunge pale Kigoma mjini, au sio? So tunataka kujua kutoka kwa Lava Lava. Baba Levo alisema kwamba kuna wasanii zaidi ya 300 wameahidi kumsapoti Baba Levo. Kwenye hilo kundi la wasanii 300, Lava Lava naye yumo? Hem, tuende tukalitazama ile jibu la Lava Lava.
Baba Levo mimi siwezi kumsupport. Kwanza ni support yeye, siwezi kumsupport Baba Levo. Yaani usinitajie Baba Levo kabisa. Siwezi kumsupport. Kwa nini mbona mimi hajanisupport? Wewe umeona Baba Levo kapost EP yangu? Hajapost EP yangu Baba Levo. Umeona kazungumzia kote. Kwa maana yake mimi sina hata mimi nazungumzia nafanya makosa sana.
Kwani kuna tofauti yote kati yako wewe na Baba Levo?
Tofauti ndio hiyo, siwezi kumsupport mtu ambaye anisupport.
Lakini ana media ambayo inakusupport pia na kazi wanapost.
Mimi na media pia nitaitambulisha hata msupport.
Lava Lava amesema kwamba kwenye wasanii ambao watakamsupport Baba Levo, yeye tumtoe. Nikasema kwamba hawezi kumsupport Baba Levo kwa sababu yeye hamsupport kwenye kazi zake. Kwa hiyo anasema kwamba mimi siwezi nikamsupport Baba Levo. Uliona EP yangu amepost? Ah, tukuone. So mimi siwezi nikamsupport Baba Levo kwenye hizo kampeni zake. Hilo ndio jibu la Lava Lava kwenye mahojiano ambayo tulibahatika kufanya naye siku ya jana. Mr Love Bite. Ukiwa kama shabiki wa Lava Lava unaweza ukadondosha maoni yako hapo chini kwenye hii EP ya Lava Lava, ni ngoma gani ambayo unaikubali, ama kwenye ile interview ambayo tumefanya na Lava Lava, ile interview kipande gani umekikubali kwenye ile interview, au sio bana? So ama unaweza ukadondosha pia maoni yako kwenye hili hapa, ili unadhani kilichofanyika kwa Mbosso pamoja na Diamond Platnumz, Lava Lava anachosema kwamba ni kama vile fitina nini, lina ukweli ndani yake, walitakiwa kupush pia EP ya Lava Lava. Unaweza kudondosha maoni yako hapo chini. Hii ni Cawabe Media, YouTube, Instagram, Facebook, Thread pamoja na X. Tunapatikana at Cawabe Media on the microphone, Abu Bakri Mwana Juma Juma Abu Bakri. See you next time. Usisahau kutembea YouTube, Instagram, Facebook, Thread, X. Tunapatikana at Cawabe Media. Utakuwa umetisha sana. Bye bye.